Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Join us for a moment of prayer.
Sana. Kwa hiyo huyu ndio wa mwisho kwa leo. Kwa hiyo kwa sasa hivi andaa maji yako kwenye glasi sasa, andaa maji yako kwenye chombo ili twende tufanye maombi kwa wote ambao mnatusikiliza kutoka maeneo tofauti tofauti. Andaa maji yako kwenye glasi na wakati wa maombi.
Yako ya maji ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Kwa hiyo mchungaji atakwenda kufanya maombi kwa wote ambao mnatutazama na wote ambao mnatusikiliza Radio Magic FM. Andaa maji yako sasa. Mchungaji, karibu tuombe sasa.
Yes, please close your eyes.
Fungeni macho.
My Father, we had few people who called here on the studio, but we know there are many others, my Lord, who did not have an opportunity to call, but they are listening to us and they have faith in the prayer that we are making right now, that this prayer will work for them. I'm talking about people that they have their marriage destroyed, people who have been single for a long period of time, people, my Lord, that their business are not going well. They live with fear, fear that they are going to lose their job. They live with the fear that they are going to die because of this disease. My Lord, I determine it will not happen. They will not die. They will not lose their marriage, because right now you are stretching out your mighty power and you are making a miracle. You are the God who makes the impossible to become possible. We pray for those who are in the hospital, those who are mental institution, those that they are in prison, my Lord. They have nobody who is coming to check on them. Their family members have abandoned them. My Lord, we are praying for single mothers who are taking care of the children alone, and there is no money to buy food. There is no money to take them to school. My God, the father is gone. They have the Father of fathers, the Father from heaven who will provide for them. The Father from heaven, the creator of our life, who changes the life of these people wherever you are. You that you are watching us, you that you are listening to us, the power of God is reaching your life and all your situations, all your problems, all your troubles right now in the name of Jesus, you are being free from it. We speak against you, you spirit of curses, you spirit of envy, you spirit of witchcraft. We say to you right now, get out of the life of these people and never come back. Where you are right now, people of God, the power of God reaches you. From here, your life It will never be the same again because God is doing something. God is changing something in your life. Yes, you that you have been unemployed, may God bless you with a job. You that the business has doing badly, right now God is changing this situation. My God, also, I ask you to bless the water they have in their hands. When they drink from this water, when they bath with it, however they are going to choose to use it, let miracles to happen. Yes, I determine it. Miracles will happen in the name of Jesus. And wherever you are, if you believe and you agree with this prayer, say amen and amen. You are blessed, even you that you are watching us. The prayer has blessed your life. I believe, I have no doubt, and believe as well. And in the name of Jesus, you will see the change of your life.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana, maisha yako yamebarikiwa. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatuna la ziada. Wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube kule na wewe unayetusikiliza hapa Radio Magic FM, tukutane Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Njoo, Yesu anakuita aweze kubadilisha maisha yako.